Kwa majina naitwa David Paul Mzava, ni daktari wa watoto na kwa sasa hivi niko kwenye position hii ya usajili wa Baraza la Madaktari. Baraza la Madaktari Tanganyika ni chombo cha serikali, taasisi ya serikali ambayo inaundwa na sheria ya madaktari, madaktari wa meno na wataalamu wa afya shirikishi namba 11 ya 2017. Katika kifungu namba 4 ya sheria hiyo ndio inaanzisha Baraza la Madaktari. Kifungu namba 6 kinaweka majukumu mbalimbali ya Baraza la Madaktari, ambapo katika sehemu ya majukumu ambayo baraza linatakiwa kushughulika nayo ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba linasimamia taaluma kwa ujumla, kwa kuhakikisha kwamba linasimamia nidhamu, ushauri kuhusu taaluma kwa ujumla na kutoa technical support kwa upande wa masuala yanayohusu taaluma. Pia lina wajibu wa moja kwa moja sasa kusimamia mafunzo ya udaktari, udaktari wa meno na wataalamu wa afya shirikishi. Katika kusimamia mafunzo sasa, hapa ndipo baraza linaingia moja kwa moja sasa na kushirikiana katika na vyombo ambavyo vinatoa taaluma, vinatoa mafunzo ya wataalamu mbalimbali wanaohusika katika kutoa huduma za afya na wale ambao hasa hasa wale ambao wanasimamiwa na baraza. Kwa hiyo wataalamu hao wanajumuisha madaktari, madaktari wa meno kuanzia kwenye udaktari, kwenye level ya certificate, diploma na degree, lakini pia kuendelea kwenye level ya masters, yani specialization na PhD na nyingine. Lakini vile vile kwenye upande wa udaktari wataalamu wa afya shirikishi tunasimamia kada za physiotherapy, yani tiba ya mazoezi, alafu kuna occupational therapy, kuna speech therapists na prosthetics and orthotics, yani wataalamu hao wa viungo bandia. Na pia vile vile tunasimamia pia kada ya magonjwa ya akili ambayo imeanzishwa ya clinical psychiatry. Katika maeneo haya tukiangalia takwimu zetu sisi na tunavyoshirikiana pia na vyombo vinavyofanya toa mafunzo, tuna upungufu mkubwa katika maeneo ya hili eneo linaloitwa la rehabilitation, yani taaluma hizi za allied health, especially kwenye physiotherapy, occupational therapy, prosthetics and orthotics, speech therapist, ambapo mahitaji ni makubwa, lakini uzalishaji ndani ya nchi sio mkubwa sana. Kama nchi tunatakiwa tuendelee kuwekeza na kuboresha zaidi uwekezaji ili kuweza kufikia hatua ambapo kama nchi huduma zetu na wataalamu tulionao wanaweza wakatutosheleza katika kutoa huduma zetu za afya. Hapa ndipo ambapo tunaungana sasa na vyombo vya ambavyo vinasaidia katika kuhakikisha kwamba tunapata elimu, kwa mfano Global Educational Link, kuhakikisha kwamba tunaweza tukapata wataalamu wa kutosha wa kuweza kutoa huduma kwa Watanzania. Sasa kuna maeneo ambayo bado uzalishaji pia unategemea sana wanafunzi kwenda kupata elimu na ujuzi mbalimbali nje ya nchi. Kwa hiyo kama baraza na kama msajili nina furaha sana kushiriki katika mahafali hii ya Global Education Link ambayo tumepata mwaliko wake ili kuweza kupata kwa ujumla changamoto zilizopo kwa wanafunzi hawa ambao wanafanya masomo haya, na wao pia wana fursa ya kuweza kuonyesha kwamba kule nje ya nchi wamepata nini ambacho ni tofauti na ndani ya nchi, ili kuweza kupata pia kujifunza, lakini sasa ili kuboresha pia katika maeneo mengine ambayo wao wanayaona kwamba ni changamoto kwa elimu ambayo wanaipata nje ya nchi. Mwisho wa siku tuweze kupata mwanataaluma ambaye anaweza kutoa huduma bora kwa Watanzania.
Na nadhani wanafunzi wanapofikiria kuchagua masomo yao pia wakati wanakwenda kufanya masomo yao, ni vizuri kuangalia hayo maeneo ambayo kwa ndani ya nchi yana uhitaji mkubwa. Kwa sehemu kubwa upande wa udaktari na udaktari wa meno tunazalisha zaidi hapa nchini, ila kwa eneo hili la bingwa na ubingwa ubobezi na upande huu wa allied health, especially kwenye maeneo haya ya rehabilitation, bado uzalishaji unaendelea kwa kiwango ambacho bado hatujafikia mahitaji na mahitaji ni makubwa. Wanafunzi wanapokuwa wamemaliza sasa kutoka kwenye vyuo watahitajika kuja kufanya usajili wao, na kwa hao ambao wanatoka moja kwa moja kutoka kwenye vyuo, kwa level ya degree wanatakiwa kufanya usajili na kuanza na kufanya mtihani na kuhakikisha kwamba wanafanya internship, na baada ya hapo tutaendelea kuwa nao kwa maisha yao yote ya ufanyaji wao kazi, wataendelea kuwa na baraza. Na kwa level hizi zingine za chini huwa ni mtihani tu, na baada ya hapo wanafanya usajili. Kwa hiyo baraza litaendelea kuwasimamia na kuhakikisha kwamba wanaweza kufanya kazi zao kutokana na jinsi ambavyo maadili na miongozo inaelekeza. Maadili ya taaluma na miongozo ya taaluma inavyoelekeza. Kwa hiyo ningependa kuwakaribisha sana walio graduate na kusema kwamba nitafurahi kuwaona siku ambayo ya graduation na kupata pia kusikia na kujifunza changamoto mbalimbali na mambo mengine ambayo tunaweza tukajifunza kwenye kuboresha ufundishaji katika nchini. Asante sana.